Na mimi sifai chochote, alafu mimi siamini sana kwenye kumfanyia mtu ubaya. Mimi nikikosoa na mtu najifunza sana kusamehe. Na nilishasamehe kila kitu. Yaani nikimuomba tu Mungu nimemsamehe mtu fulani, amani yangu inakuja sana. Kwa hiyo labda tu ni upepo wake umeondoka kwa kipindi hiki, alikuwa na upepo zamani. Mbona watu wengi sana walikuwa na upepo sasa hivi hawana. Kwa hiyo ni kipindi, ukipata kipindi kama hichi cha kwangu, upepo wa Kombolela upo juu, kitumie vizuri.
Poa, tukuite Chanuo Nchakali, tukuite Mwamini.
Yote ni majina yangu, lakini kwa sababu lalobamba sana ni Mwamini, na wewe unajua.
Mwamini mtoto wa binti Msumi, mama mchawi kwanza, unajua hilo?
Naelekea kujua nafikiri, kwa sababu kuna matendo anafanya nahisi. Yeah.
Mama mdogo, dada yako umuelewi uelewi kwenye familia hivi, unajisikiaje wewe kama Mwamini?
Najisikia vibaya, lakini kwa sababu sijui chanzo cha tatizo lake, nashindwa kumsaidia vipi. Alafu mimi ni jeuri, nimecheza mule kisirani ya. Ila ikifikia kipindi ambacho nahitaji kumsaidia nitamsaidia.
Lakini una tabia mbaya pia, unamtaka kaka yako we dada.
Sio kaka yangu mimi yule, hatuna unasaba. Napita naye hadi kuzaa na zaa.
We si mtoto wa baba lakini Mwamini.
Kweli kabisa. Hata mimi ni mtoto wa mama.
Eh?
Tukikutana tunatengeneza mbegu nzuri.
Hongera pia kwa kazi nzuri, tunaona unafanya kazi japo tulijua kwamba baada ya kutoka kule Lidai tulijua hutashine kabisa, lakini alhamdulillah tunaona kazi nzuri. Unajisikiaje kutoka kule na sasa hivi uko huku?
Najisikia vizuri. Alafu mimi naamini kwenye hatima. Yeah. Kwa hatima yangu ilikuwa ndio hivyo. Nitakiwa nipite kwenye njia ngumu ili nije kwenye njia rahisi. Kwa hiyo sijawahi kujutia kwa chochote. Najutia sana kulalamika pia kipindi cha matatizo yangu. Ni kitu ambacho kila siku namuomba Mungu anisamehe. Kwa sababu nilalamika afu kumbe mbele yangu kuna neema kubwa inakuja. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu kwa hapa nilipo.
Kwa hiyo Chanuo, haumisi kabisa hata kurudi labda kufanya production kazi kule, hata ikitokea umeambiwa kwamba njoo na Madebe mwenyewe, hautafanya kazi tena?
Mimi ni mpare, kukiwa na hela nafanya kazi, why not? Nafanya sana. Yeah, na mahusiano yangu lakini ninamuomba kwa sababu kuna hela. Mtu akatai hela.
Mahusiano yako ndo yule kijana Chanuo unafanya naye content ndo yule
Nani huyo?
kijana ambaye unafanya naye content TikTok, tunaona mna share picha, mmevaa mataulo, ndo yule kijana?
Chenjeu?
Ehe.
No. Sitembei naye kabisa. Yule ni mdogo wangu katika dogo zangu, mdogo wangu watatu naye anajua.
Kwa zile ni content.
Na yeah, na ana heshima sana. Mimi nikiwa naongea naye ananisalimia kabisa.
Kweli?
Na kwa pia kwa Mungu, ni mdogo wangu sana. Maisha tunayoishi ukitukuta hivi live au tuamini.
Lakini pia tunaona DX kaoa, vipi wewe unasema tu una mahusiano?
Hainistui ushasema ex. Anastahili pia hilo, kwani asistahili? Kwa kama akafanya hivyo
Hauoni wivu hata kidogo?
wala wivu wa nini? Mimi nilitoka mwenyewe. Sikulazimishwa toka, no. Mimi nilitoka. Yaani nilipochoka nilitoka.
Alafu kitu kinachotushangaza Chanuo, tangu umetoka kule unanenepa, yani mashavu, shingo, nini? Unakula nini kwanza siku hizi?
Sili chochote, sema amani ya moyo. Na amani ya moyo sasa hivi. Unajua hamna kitu kizuri kama kuwa na amani. Ukikosa amani ndio utanielewa. Na simuombei mtu yeyote akose amani kwenye maisha, kwa sababu ni mbaya sana. Inakupelekea uwe kama mgonjwa, yani ujielewe, unakonda, unakosa nuru. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana. Ukiwa na amani ndio unaona mtu ananenepa. Tunakula ugali wa kawaida, ila ni amani iliyojaa ndani yangu sasa hivi.
Mashabiki zako pia wanasema labda kwa sababu sasa hivi uhuru umezidi ndio maana Chanuo ananenepa, hayuko tena kwenye usimamizi wa ndoa, namna gani vipi?
Hata nikiwa kwenye ndoa nilikuwa na uhuru pia. Yeah, nilikuwa naomba ruksa kama nilivyo sasa hivi, naomba labda kwa mpenzi wangu mpya. Naenda sehemu fulani unaruhusiwa. Kwa nini sinenepe? Kwa hiyo ile niseme ilikuwa haijanipenda.
Kwa hiyo wewe sasa hivi una mahusiano yako na hujataka kuya expose, kuyaweka wazi?
Nikifikia nitasema, nitayaweka wazi, mtamuona handsome wangu.
Tanzania hapa hapa Chanuo?
Mtanzania?
Na yeye anafanya kazi ya uigizaji au ni vipi?
No, haishu.
Haishi Tanzania. Yuko nje. Chanuo, kwa hiyo umepaa, yani umetoka Tanzania mpaka nje huko. Na issue vipi ya kuwalea watoto hata kama una mahusiano yako, watoto wako vipi?
Nafanya kazi sana. Yaani nafanya kazi mpaka mwenyewe najiogopa. Sipumziki yani kabisa. Kwa kazi yangu ndio inanifanya watoto wangu waishi. Sio chochote. Siamini kwa mtu kunisimamia kupitia watoto wangu. Sipendi mtu aseme nawasaidia wanao, unajua kwenye mahusiano kuna hizo. Yeah. Kwa hiyo najitahidi sana kusolve matatizo ya watoto wangu mwenyewe. Yeah.
Kwani watoto wako wapi? Wapo kwa Madebe au uko na wewe?
Niko nao mimi, watoto wangu ni wadogo.
Na kwa nini ufanye kazi peke yako? Kwani nyie kama wanafamilia, kwa sababu ukishakuwa na watoto tayari nyie ni familia, hamwalei wote wale watoto?
Naomba nisiongelee leo, lakini wewe jua tunawalea wanangu mwenyewe.
Walea watoto mwenyewe.
Nilipokuwa na amani sijisikii kuongea chochote kinachonipa huzuni. Kwa hiyo nawalea na nawamudu. Yaani hawanishindi.
Turudi kwenye industry sasa hivi, Kombolela inaendelea kuwapaisha.
Siku hadi siku tunaona tuzo mnazipokea. Unajisikiaje kuwa namna hiyo kwenye tamthilia kama hii?
Najisikia vizuri sana, tunajisikia vizuri sana. Kwanza sisi ni watu wa furaha muda wote. Yaani umetuona tulivyo, yaani hamna mtu anayekuwa anamvimbia mwenzie. Tunaishi vizuri sana na ndio maana tunafanya kazi nzuri sana. Hatugombani, hatupishani kauli, tukikosana tunaombana msamaha ili kila unayekutana naye kwenye sini iwe sini kubwa. Kwa hiyo napenda nilipoingia kwenye hii familia ni watu ambao wana roho nzuri, wanaishi na nyie kama mlivyokuja ndivyo wanavyowapokea.
Alafu kuna maneno ya chini chini wanasema Chanuo kamfanya nini DIX? Mbona kazi zake sasa hivi sio kama vile, hapandi ya expose nini Chanuo?
Hapana, mimi sijafanya chochote, alafu mimi siamini sana kwenye kumfanyia mtu ubaya. Mimi nikikosewa na mtu najifunza sana kusamehe. Na nilishasamehe kila kitu. Yaani nikimuomba tu Mungu nimemsamehe mtu fulani, amani yangu inakuja sana. Kwa hiyo labda tu ni upepo wake umeondoka kwa kipindi hiki, alikuwa na upepo zamani. Mbona watu wengi sana walikuwa na upepo sasa hivi hawana. Kwa hiyo ni kipindi, ukipata kipindi kama hichi cha kwangu, upepo wa Kombolela upo juu, kitumie vizuri.
Si wanasema pengine wewe ndio ulikuwa unang'arisha pale, lakini sasa hivi umeondoka, mwenzio ka drop tena kwenye issue ya production, kazi zake hazifanyi vizuri sana.
Siamini katika hilo, ana wasanii wa kike pale wengi. Kwa hiyo sijui na wala siwezi kuliongelea sana kwa sababu yuko na maisha yake tayari huko.
Uhusika ambao uko nao kwenye Kombolela Chanuo, upo na mama mchawi ambaye mpaka sasa hivi haujui. Kuna baadhi ya watu huko nje wana wazazi wachawi pia, unaelewa, lakini hawajui. Mama ni mama ndio, lakini mama akiwa na tabia za kichawi kama hivyo inakuwaje?
Hatuwezi kumtupa. Tena hata ningemfuma anapaa. Siwezi. Na hata akiniambia ananirithisha pia, siwezi kukataa pia.
Unakataa uchawi?
Siwezi kukataa, si mamangu. Si mkoba ambao natakiwa niurithi. Na urithi tu kama binti Msumi ataunipa. Kwanza nampenda sana mamangu. Kwa hiyo unavyoona vile atanirithisha uchawi nimkatalie, siwezi.
Lakini si unaona alichomfanya dada yako Tabu?
Yeah. Mimi ni mtoto wake wa mwisho, labda ananionea mimi huruma au anaona huyu ndio mrisi wangu.
Sawa bwana, sisi tunashukuru sana kwa kuwa na Chanuo Nchakali pamoja na Mwamini. Na leo nimemuuliza achague jina, anasema yote anayapenda ila Mwamini sasa hivi ndio liko viral. Swali la mwisho, swali la kizushi. Kwa DIX umemwona mke mwenza, vipi? Yuko vipi? Anakuzidi nini? Unamzidi nini? Twende Chanuo.
Niko salama. Mimi niko salama.
Kitu ambacho nakijua kwamba miaka mitatu ya katikati 2021, 22, 20 hapa, wewe ni mtu ambaye kwenye matukio kuonekana ulikuwa nadra. Na mimi katika matukio mengi nimekuwa nikiibuka, nimekuwa mara chache kukuona. Ila kwa sasa hivi matukio mengi umekuwa ukiwa ukiinuka. Unachotaka kutuambia kwamba kipindi uko kwenye mahusiano ni Madebe alikuwa anakubana na kunyima uhuru, au kuna limit alikuwa ameweka kwamba hutaki kufanya kazi na yule, hutaki kwenda kwenye kule? Tuweke sawa, maana kuna baadhi kwenye comment mpaka sasa hivi tulikuwa tunapita kwenye page ya Madebe, kuna baadhi wale walikumbuka ile jambo kwamba ukishaingia kwenye mahusiano na yule kuna sheria ambazo unaweka, ni mwanaume ndio. Kwako ilikuwa imekaaje hivi?
Ndoa ina mambo mengi. Waliokuwa kwenye ndoa wanaelewa. Kuna vitu vingi ambavyo sitaki kila siku kuvitaja, nitawatisha watu ambao hawajaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu aingie aone mwenyewe ndoa ikoje. Yaani kwa sasa hivi nishajibu hayo maswali sana. Kwa hiyo naona ni
Ilikuwa ikuchelewesha, ulikuwa kama inakuchelewesha. Chanuo mimi tunakujua kutoka kipindi kile miaka 10 na ngapi unasema na Madebe miaka 10 na ile mtoto kama miaka 15 10 na ngapi bado unasema bado uko bikira. Tunakujua toka kipindi kile tunakufuatilia mpaka leo tunakufuatilia.
ile ndio ilikuwa hatima yangu kwamba nipoe, ndio nimekuja kuibuka na Kombolela. Umeona Mungu alivyo. Kwa hiyo ile iko ndani ya hatima yangu. Hata ningefanya nini, ningerudi tu kwenye ile hatima nilopangiwa. Kwa hiyo niko hapa sasa hivi namshukuru Mungu sana. Yeah.
Kuna binti anataka kuolewa sasa hivi, wewe kama dada ambaye tayari kuna mambo ambayo umeyapitia kwenye ndoa na unasema ndoa ina changamoto nyingi, unamshauri nini binti ambaye anatamani kuingia kwenye ndoa sasa hivi?
Wanaume wako tofauti, sio kama wote ni wabaya, kuna wazuri.
Namaanisha Madebe alikuwa mbaya.
Hapana, sijasema hivyo. Nimesema ndoa ina kila aina ya mwanaume. Kuna wanaolewa naye anakataa usitoke, kuna wanaolewa naye hataki labda ufanye kitu, unaelewa? Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajaribu ndoa. Hakuna kitu kizuri kama mwanamke kuolewa. Na kila mwanamke kuna umri tukifikia tunatamani kuolewa. Umeelewa? Kwa hiyo umri wa mtu ukifika kuolewa, aolewe akajaribu bahati yake.
Kuna mwanamke mwingine naye yuko ndani ya ndoa anapitia mambo magumu, right? Na anajifikiria atoke asitoke, atoke asitoke kama wewe. Huyu naye pia unamwambiaje?
Atengeneze misingi imara ya kusimama kwenye ndoa yake kama ana kitu cha kufanya huku nje. Kwa sababu huku nje sio kuzuri sana wala sio kubaya sana. Umeelewa eh? Yeah.
Asante, tunashukuru.
Haya sawa.